Sababu ya kufanya hiyo operation ni ya kuwa tunaangalia safety ya wananchi, iwe ni gari ya public ama personal vehicles, iwe na transporters, zote tunaziangalia. Na nini tuna check? Tunaangalia ikiwa gari iko defective, mambo ya hujanunua gurudumu, labda wengine hawanunui gurudumu, wengine utakuta gari yake inatoa moshi, ingine insurance haina, ndo tunaziangalia. Tangu jana tumeshika watu ambayo wanapeana hongo kwa polisi. Hii polisi ile ya kawaida wamebadilika sasa, na ukipeana hongo ujue utakamatwa na hiyo pesa yako hiyo. Kwa hivyo nasema usipeane pesa, na ile watu wamezoea wakiona polisi wamesimama katika barabara na wanatupa ati shilingi 50, ati 100, iwe imekoma. Hatutaki kitu kama hiyo. Tukipata wewe unafanya hiyo kitendo, tutakuistaki. Na wale officers ambayo bado wako katika hiyo enzi za zamani, na wapea uonyo waondokee kabisa katika Coast Region. Tumekamata watu kama 25. 25.
Kwa muda wa wiki.
Pale mtu anatayarishwa tayari kotini, si mambo ya kupelekwa ati police station, anakuwa framed ati charged hapo hapo na kupelekwa nini kotini. Kwa hivyo hapo ni station kama station sasa.
Na je,
Kwa hakika siwezi sema pembe zote, lakini katika Coast Region ninahakikishia operation itaendelea 24 hours, masaa 24. Hizi magari mnaziona sio ati ni gari ya mchana peke yake, vile vile gari ya usiku wanabadilishana officers, but gari itafanya kazi. Katika Lamu, sorry, Malindi, Nairobi tuko na gari moja. Kutoka Nairobi Mackinnon tuko na moja, Mackinnon Voi tuko na moja, na vile vile kutoka Mombasa hadi Lungalunga tuko na gari moja ambayo officers watakuwa 24 hours kazini. Ile officers ya kusimama barabarani, yani utakuta police officers wamesimama katika barabara ati traffic check, hizo tumeziondoa unless wana attend scene of accident peke yake, lakini hautaona officers zetu wamesimama katika barabara kwa highway.
kwa highway, Lakini katikati mwa jiji.
Katika hizi utakuta wanafanyiwa operation ile random random, bila hao kujua tunavamia mahali ili wajue officers ya traffic wako na vile vile polisi wako. Ningehimiza wananchi tafadhali, tuendeshe magari zetu uangalifu sana, isiwe ati unaogopa traffic ati ndio mwisho wa mawazo. Ikiwa gari yako ni mzuri, umefanya service ya kutosha na umetii amri, hakuna mtu yoyote atafanya nini, atakushika. Kwa hivyo hakikisha gari yako iko sawa sana. For the last now 2 weeks, ajali ya barabara kwa hakika ile serious accidents zimepungua. Ni ile tu kidogo slight magari zimegongana, lakini wenyewe kwa wenyewe wanafanya nini, wanaelewana, lakini ile serious accident kwa hakika imepungua.
Kawaida. Hatuwezi kufanyia hapa.
Agenda line.
Angalia.
Oh, magari mengine yanapata
Utachukua.
Mpaka tuko mbele yao sasa hawa.
Utasema mwenyewe hapa. Sound check, sound check, sound check. When you see them ready, the block, sound check, sound check.
Wengine wanamtumia. Wewe si useme nimepata hii story na hii, mbona uescape hiyo?
Nizimie. Yako nizime.
Eh.
Ah, ona. Nasi record ya ball. Yeah? Unazusha nimekutumia footage kidogo.